E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Beatrice kuwa amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na mkubwa wake Martha Mwaipaja. Hawa ni mtu na dada yake ambapo dogo anamshutumu dada dogo ambaye ni Beatrice anamshutumu dada yake ambaye ni Martha kwamba Martha amemtelekeza mama yao licha ya utajiri na pesa ambazo yuko nazo Martha. Sasa mtoto wa Martha Mwaipaja ambaye anaitwa Sister Joan Mwaipaja ameweza kumjibu Beatrice baada ya kuwa Beatrice amemshutumu mkubwa wake ambaye ni Martha kwamba bwana ametelekeza mama yao. Huyu mtoto wa Martha Mwaipaja ameweza kuandika kwamba Beatrice Mwaipaja, mama yangu alikulea kama ndugu yako japo sio wa damu. Haitoshi ukalala na shemeji yake, haitoshi ukataka kumwekea sumu mama yangu, haitoshi unasema mimi sio mtoto wake. My dear, dunia itakufunza, kaa mbali na familia yangu. Yani ukituona kimbia kabisa, hatukutaki, unafosi undugu, mama yangu hakutaki. Sasa hapa maana yake nimetoka kuletea hiyo video ambapo Beatrice anasema kwamba hata huyu Sister Joan Mwaipaja ambaye anajulikana kama mtoto wa Martha Mwaipaja, Beatrice anasema huyu binti sio mtoto wa Martha Mwaipaja bali ni mtu baki tu. Sasa huyu mtoto ambaye ni Sister Joan na yeye amesema kwamba Beatrice sio ndugu yao. Da, ila watu bwana. Beatrice sio ndugu yao. Anasema kwamba bali mama yake ambaye ni huyu Martha alimlea tu Beatrice kama mdogo wake wa damu, lakini sio mdogo wake wa damu. Unaona bwana. Akasema haitoshi ukalala na shemeji yake ambaye sasa ni shemeji wa Martha. Yaani ambaye sasa ni shemeji wa Martha. Martha Mwaipaja, manake nadhani ni kaka wa mume wake Martha Mwaipaja. Sasa huyu Beatrice kwa mujibu wa Sister Joan ni kwamba Beatrice alilala na huyo shemeji yake. Anasema haitoshi ukamwekea sumu mama yangu. Manake Beatrice alijaribu kumuua Martha kwa kumwekea sumu. Haitoshi unasema sio mimi sio mtoto wake. So kama ambavyo Beatrice amesema. Sister Joan akaendelea kwa kusema kwamba umevunja ndoa ya mama yangu. Anasema kwa kulala na shemeji yako, au unataka kumwekea sumu, au unamchukia mdogo wangu wa kiume. Anasema kwamba kwanza mali za mama yetu, anakuambia hivi, umelikanyaga. Kama unatafuta kiki ufahamike, I swear huwezi, hii dunia ni ndogo sana. Utalia kila madhabahu. Anasema kwamba mama yako wewe sio mama yake Martha Mwaipaja. Kila mtu ana mama yake, why utake mama yako alelewe na yeye? Unaona bwana. So hapa Sister Joan, huu ni ujumbe wake wa pili, ambazo hizi ni jumbe ambazo kaziposti kwenye Insta story yake. Sasa anasema kwamba huyu Beatrice alivunja ndoa ya dada yake ambaye ni Martha Mwaipaja, kwamba umevunja ndoa ya mama yangu kwa kulala na shemeji yako. Unataka kumwekea sumu, unamchukia mdogo wangu wa kiume. Anasema kwamba mali za mama yetu, kwamba kwa kuwaza mali za mama yetu. Anasema kwamba nakuambia hivi, umelikanyaga. Kama unatafuta kiki ufahamike, I swear huwezi. Hii dunia ni ndogo sana, utalia kila madhabahu. Mama yako wewe sio mama yake Martha Mwaipaja. Anasema kila mtu ana mama yake, wahi utake mama yako alelewe na yeye? Huo ni ujumbe wake wa pili. Kwa maana yake sasa Beatrice, kwa mujibu wa huyu mtoto wake Martha au binti yake Martha ambaye ni Sister Joan, Beatrice alilala na shemeji yake Martha Mwaipaja ambaye ni kaka wa mume wake Martha Mwaipaja, lakini pia akaja akalala pia na mume wa Martha Mwaipaja. Kwa amepita na wote wawili, kaka na mdogo mtu au. Huyu akasa pia akaendelea kwa kusema kwamba Sister Joan akaendelea kwa kusema kwamba umehifadhiwa, unataka urithi, my dear, kaa mbali na mama yangu kama vile ardhi na mbingu, tafuta hela, mlee mama yako, ila mama yake yeye ana mume na anamtunza. Unaona bwana. So Sister Joan ambaye ni mtoto wa Martha anasema kwamba mama yake Martha Mwaipaja yeye ana mume na anamtunza. Kwa hivyo anamwambia Beatrice yeye ndo atafute pesa amlee mama yake.
Sister Joan akaendelea kwa kusema kwamba Beatrice Mwaipaja bado hujalia, utalia kila madhabahu. Mama yake Martha Mwaipaja sio mama yako wewe. Umelala na shemeji yako ukavunja ndoa yao. Haitoshi unamchukia mdogo wangu wa kiume eti kisa atarithi mali. Anasema maidia, kaa mbali na Martha Mwaipaja, hii dunia ni ndogo sana. Martha Mwaipaja hakutaki. Anasema hatukutaki, hatukutaki na hawezi kukutaka. Na ulioyafanya kwake umetaka mpaka kumwekea sumu, ukafumwa, ukakataa. Hakuna hata mia yake unaweza kuipata hapa duniani. Unaona bwana. So hizo ni jumbe ambazo Beatrice, hizo ni jumbe za Sister Joan mtoto wa Martha Mwaipaja ameweza kumchana Beatrice Mwaipaja. Hatari kweli kweli.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yake. Na ndio mama ambaye ametulea sisi katika hali ambayo alipambana sana tukiwa wadogo. Nini kinatokea? Mamangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo maroho, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana. Kila anakokwenda mama akiombewa, amezaa watoto wakubwa sana. Hatuko tayari na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii. Dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake. Lakini sio yeye, sio yeye, sio yeye. Dada yangu anaponya watu wengine kwa kuimba kwake, lakini yuko nje kabisa, yuko nje kama mimi nilivyokuwa. Nataka kukuambia kwamba mimi kama mimi ningechelewa kumjua huyu baba, hata mimi hiyo roho ilikuwa inapandikizwa. Kuna wakati nilikuwa sitaki hata kumpigia simu mama yangu, nilikuwa siwezi kumpigia simu mama. Pamoja ametulea bila ndugu yoyote. Mnamuona dada yangu ametambulisha hata watu baki kwamba ni ndugu zake, lakini sio mimi wala mama yake. Unafikiri ni akili ya kawaida hiyo? Kuna mtoto anaitwa John amekuja kwenye maisha ya dada yangu. Leo anamtangaza kuwa ni mtoto wangu, lakini ukweli hatuna undugu naye na hatumfahamu ametoka wapi.